الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار المكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. ثم نشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، فتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأقوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة رسول الله واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاصيا. إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama vile ambavyo naihusia nafsi yangu juu swala zima la kumcha na kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Taqwa Allah ndiyo wasia wa Allah aliyotoa kwa viumbe wake wa mwanzo na ndiyo wasia aliyotoa kwa viumbe wake wa mwisho. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, kwa hakika tuliwahusia tuliowapa vitabu kabla yenu, Mayahudi Manasara, na wasia huo huo tunakuhusieni na nyinyi ya kwamba anitaqullah, mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Na huku kumcha Allah ndiyo tiketi ya kupata fursa ya kuingia katika pepo, pepo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema uiddat lilmuttaqin, tumeiandaa pepo hiyo kwa ajili ya wachaji. Kwa hiyo ukiondoka hapa duniani bila ya kuwa mcha Mungu, utakuwa umeondoka hapa hali ya kuwa hukubeba chochote kile ambacho kitakunufaisha huko tunakokwenda, na ile fursa ya kuingia katika pepo hautaipata. Allah anasema tilkal janna nurithuha min ibadina man kana taqiya, hiyo pepo tutawarithisha miongoni mwa waja wetu ambao watafanikiwa kuondoka hapa duniani wakiwa wacha Mungu. Allah atujalie minal muttaqin inshallah. Turudi katika historia. Mwezi 12 mfunguo 6 mwaka wa 11 Hijiria, ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Rudi nyuma siku 4 iwe mwezi 8, ilikuwa ni siku ya Alhamis. Mtume alayhi salatu wassalam alipatwa na homa, homa ambayo wanazuoni wa sira wanasema ilimpata katika mfunguo 5 siku za mwisho mwisho, wengine wanasema ilimpata huu mwezi 8. Ala kulli hal, Mtume aliumwa, lakini pamoja na kuumwa hakushindwa kuja msikitini. Alikuwa anakuja msikitini na anawasalisha masahaba zake kama kawaida, mpaka ilipofika mwezi 8 siku ya Alhamis, salatul Isha. Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anhu katika hadithi sahihi anasimulia, Mtume alizimia. Alipozinduka alimuuliza Mama Aisha, asalla nasu, je, watu wameshasali huko? Mama Aisha akamjibu, la bal hum yantadhirunak, masahaba wanakusubiri. Mtume akaashiria awekewe chombo ili apate kwenda kutia udhu. Aliponyanyuka kwenda kutia udhu akazimia. Tukio hili lilijirudia mara tatu, na ndipo Mtume alayhi salatu wassalam akaamrisha Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu asalishe watu. Abu Bakar ilipomfikia habari kapewa agizo na Mtume alayhi salatu wassalam awasalishe watu, naye alimchagua Umar. Akamwambia Umar tusalishe. Lakini Umar alifahamu nafasi ya Abu Bakar Akamwambia, wewe ndio unastahili zaidi kutuswalisha, na Abu Bakar akawaswalisha watu salatul isha alkhamis ya mwezi 8. Mtume alishindwa kuja msikitini kwa takriban siku 4. Ilipofika Jumatatu ya mwezi 12 funguo 6 Hijria mwaka wa 11, Mtume alionekana amefungua lile pazia baina ya chumba cha Mtume na msikiti, ilikuwa ni pazia tu. Na masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in walimuona Mtume wakafurahika. Kwa takriban siku 4 hawakuswali naye. Wakajua kama Mtume sasa ameshapoa, atarudi kuja kuungana nasi katika ibada zetu. Lakini haikuwa hivyo, na Mtume akamwashiria Abubakar kwamba aendelee kuswalisha, yeye hatakuja msikitini. Lakini furaha ile ilibakia kwa Waislamu wakijua kwamba Mtume tayari ameshapoa. Ulama tarikhi wanasema ilipofika wakati wa duha, sisi tutafsiri saa 4, saa 3, ule wakati unaswali ile sunna ya duha, Mtume alayhi salatu wasalam alifariki dunia. Kisa kirefu. Habari ikaenea kwamba Mtume amefariki, lakini hili lilikuwa gumu kwa Umar, na Umar anafahamika katika historia, ndiyo yule ambaye Mtume alayhi salatu wasalam aliomba kwamba Allah utie nguvu Uislamu kwa kumsilimisha Umar na Hamza, na kweli Uislamu ulipata nguvu waliposlimu hawa mabwana wawili. Umar huyu ndiyo yule aliyeondoka mchana katika hijra ya kumfuata Mtume alayhi salatu wasalam kule Madina. Watu walihama kwa kujificha, lakini Umar alitangaza katika Kaaba, ving'weng'we wa Makuraishi wapo, lakini hakuna aliyethubutu hata mmoja kumzuia Umar asihame, kwa sababu ya ubabe aliokuwa nao katika dini. Sasa Umar huyu, watu wanaeneza habari kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kafariki. Anawaambia, mtakayemsikia anasema kwamba Muhammad kafa, na mkata kichwa chake. Na Waislamu walimfahamu nani Umar. Hakuna aliyethubutu kusema kwamba Mtume kafa. Sasa washike lipi, Mtume kafa au washike kauli ya Umar kwamba Mtume nitakayemsikia anasema Mtume kafa na mkata kwa maana ya hajafa? Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, kabla ya kufariki Mtume aliomba ruhusa akaondoka. Alikuwa mbali na mji, lakini alipata habari akarudi. Aliporudi bila ya kuongea na mtu, watu wakiwa na shauku, akaingia mpaka chumba cha Mtume alayhi salatu wasalam kwenda kuhakikisha lile, na kweli alipofika alibaini kwamba Mtume alayhi salatu wasalam kashafariki. Watu wanasubiri kauli ya Abu Bakar. Umar kashasema atakayesema Muhammad kafa na mkata, Abu Bakar kwake itakuwaje? Lakini Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alithibitisha na kuwapoza Waislamu pamoja na kusoma ile aya ambayo ipo katika Qur'an, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul fa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Al-aya. Akasema maneno haya, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammad qad mat wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Yoyote yule ambaye alikuwa akimwabudia Muhammad, Muhammad ameshafariki, lakini aliyekuwa akimwabudia Mola wa Muhammad afahamu kwamba yuko hai milele wala hafi. Na akaisoma hii aya kwamba hakuwa Muhammad isipokuwa ni katika kukamilisha ule utume. Afa imata, hivi akifa au kutila, akiuawa, inqalabtum ala aqabikum, mtarudi kuyarudia yale mliyokuwa nayo kabla ya Uislamu kukufikieni. Waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a, na yoyote yule ambaye atayarudia yale aliyokuwa nayo hatadhurika Allah na jambo lolote lile katika kurejea kwake yale aliyokuwa akiyafanya. Waislamu wakatulizana, wako baadhi yao waliortadi, yani wakarudi katika dini zao, na wako walioshikamana na Uislamu.
Na hata ukisoma historia ya Abu Bakar, alifanya kazi kubwa ya kuwasisitiza watu warudi katika Uislamu, kwa sababu Muhammad alikuwa ni mjumbe tu, lakini aliyempa ujumbe ule bado yupo. Nini hikma ya kusoma hiki kisa? Nafahamu wale ulul albab watakuwa washanifahamu nini nakusudia kusema. Tulikuwa tu wiki mbili nyuma tunafunga Ramadhani. Allah alitupa ule mwezi ili tupate tuwe wacha Mungu. Tulifanya mengi mazuri, tulisali kwa wakati jamaa, tuliamsha nafsi zetu siku, hakuna siku ila tulisoma Qur'ani, tuliwasaidia wale ambao hawakuwa nacho, tuliwafutarisha watu ili kupata malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya tuliyefanya kwa sababu tulifahamu kwamba aliyetuagiza atatulipa kwa hili, tulifahamu hili, tukaitikia. Sasa hebu chukua hiki kisa cha Mtume alayhi salatu wassalam na masahaba zake baada ya kufariki ilikuwaje, halafu kilete katika waqi ambayo tunayo. Man kana ya'budu Ramadan fa inna Ramadan qad intaha, yule aliyekuwa akiabudia Ramadhan, Ramadhani imemalizika. Lakini aliyekuwa akifanya ibada ndani ya mwezi wa Ramadhan kwa sababu ya yule aliyemwamrisha yuko hai wala hafi. Leo njoo msikitini na swali safu mbili tu, wakati tulikuwa nafasi ya kuswali magharibi upate. Sasa wale tuliokuwa tukiswali magharibi sasa hivi tumekwenda wapi? Baada ya kumalizika Ramadhani, kwa maana sisi tutayarudia yale tuliokuwa nayo kama walivyoyarudia baada ya Mtume Muhammad sallam kufa wale baadhi yao. Kila mmoja lazima ajitizame nini alifanya Ramadhan, halafu kwa nini kaacha. Na maal asafi shadidi kwamba baadhi yetu, Allah tusame, tusharejea yale mabaya tuliokuwa tunayo. Twende tukasome Suratul Maida. Pana kisa muhimu sana, nakumbuka tulishawahi kukisoma hapa. Ukichukua hiki kisa cha mwanzo na hiki kisa cha pili ukitafakar, basi utakumbuka, utarudi nyuma. Allah anasema watlu alaihim naba abnai adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Al-aya. Wasomee kisa cha watoto wawili wa Nabii Adam, na hiki kisa nako kirefu. Utaratibu ulikuwa tofauti na yetu sisi. Allah alijalia wanazaliwa watoto wawili wawili, kike kwa kiume, na akataka ifanyike ile cross multiplication. Mwanamume wa huku anakwenda kwa mwanamke wa kule, na mwanamke wa kule anakuja kwa mwanamume wa huku. Ndio taratibu mpaka walipopatikana Habil na Qabil. Ndio hawa ambao watlu alaihim naba abnai Adama, watoto wawili wa Nabii Adam. Qabil alikuwa ni mkulima, Habil alikuwa ni mchungaji. Qabil alizaliwa na ndugu yake na Habil naye akazaliwa na ndugu yake. Sasa Qabil alikuwa amuoe ndugu yake Habil na Habil amuoe ndugu yake Qabil, lakini Qabil hakukubali, akisema kwamba ndugu yake yeye alikuwa mzuri, kwa hiyo lazima amuoe yeye mwenyewe. Ukienda kusoma katika Suratul Maida basi utakuta kisa kwa urefu zaidi. Sasa Allah anahukumu hii kesi, akawataka hawa watoto wawili walete sadaka, idh qarraba qurbanan, wakafanya hivyo. Qabil akapeleka katika sehemu ya kazi yake mazao, na Habil naye akapeleka katika sehemu ya kazi yake ambayo ilikuwa ni wanyama, akatoa mnyama akichinjwa kizuri tu. Sasa Allah anasema fatuqubila min ahadihima, akakubaliwa miongoni mwa wawili wale sadaka yake, walam yutaqabbal min al-akhar, na mwingine hakukubaliwa. Tupate funzo kwamba inawezekana na sisi Allah tupo baadhi yetu katukubalia saumu zetu, Allah tujalie tuwe miongoni mwa hao, na tupo baadhi Allah hakukubali funga zao, Allah sijalie tukawa miongoni mwa hao. Ushahidi ni aya kwamba Allah inawezekana akakubali akakataa baadhi ya amali za waja.
Lakini kutakuwa kuna sababu. Qabil ndio ambaye alikuwa mgomvi. Kwa nini hataki ndugu yake aende kule, yeye aoe kule? Ndugu yake ampeleke kule, alafu yeye aoe kule. Akataka lazima amuoe ndugu yake. Alipopeleka ile sadaka yake hakuipeleka lillah bi ikhlasi niyya. Lakini Habil kwa sababu hakuwa na ugomvi, kafahamu kwamba hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akatekeleza lillah bi ikhlasi niyya. Sasa Allah anasema nikamkubalia mmoja nikamkatalia mwingine. Ikakubaliwa ya Habil, ikakataliwa ya Qabil. Nini akasema? Nitakuua yule ambaye hakukubaliwa. Anamwambia mwenzake nitakuua. Sasa hii aya imalizia na kibwagizo muhimu sana, kinamhusu kila mmoja wetu. Innama, kwa hakika si vinginevyo, yataqabbalu Allahu, anawakubalia Allah matendo yao, minal muttaqin, katika wacha Mungu. Katika tafsiri sahihi safi nyepesi, ukiwa si mcha Mungu Allah hakukubalii matendo yako. Tumefunga, tulitoa tulivyotoa vizuri, tulifanya mazuri tukajiepusha na mabaya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi mcha Mungu anakuwa na likizo kwamba ikimalizika Ramadhani uyarejee mabaya uliokuwa nayo? Sasa ukijiona umeyarejea mabaya uliokuwa nayo, wewe ulikuwa ni shetani tu ambaye ulifungwa kule Ramadhani, sasa hivi umeshafunguliwa. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah huwa anawakubalia wale wacha Mungu. Ukiwa si mcha Mungu Allah hakukubalii. Sasa kila mmoja wetu ajitizame, mimi ninayezungumza na nyinyi mnaonisikiliza, tuna uhakika kwamba funga zetu zimekubaliwa? Na kama zimekubaliwa, je, tumepewa ruhusa kwamba ikimalizika Ramadhani tu tuendelee maovu tuliokuwa tumeacha kabla ya Ramadhani? Je, tuna haja ya kubembeleza Allah azikubali funga zetu? Haya kila mmoja wetu lazima ajiulize. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wenye kuyaendeleza yale mazuri ambayo tulianza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuyaepuka na kuyawacha milele yale yote ambayo ni mabaya na tuliyaacha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd, fa ya ayuha an-nas usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu, nawahusia kwa mara pili kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama nilivyoanza katika khutba ya mwanzo. Tumalizie khutba yetu ya pili kwa kusoma hadithi sahihi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume anasema, man sama Ramadan thumma tabahu sittan min shawwali kana kasiyami dahri, yoyote yule ambaye atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kisha akafuatisha siku sita katika mwezi wa Shawwal, mtu huyu atakuwa na malipo sawa na aliyefunga mwaka mzima. Walhasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja linalipwa 10, 10 mara 30 300, na hizi sita, sita mara 10 ni 60, mwaka mzima una siku 360, 355. Kwa hiyo tusikose hii fursa ya kupata malipo kama vile ambavyo tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini nukta nyingine muhimu, wengine wanasema ukishafunga Ramadhan, ukishafunga na sita, maana yake nimeshafanya amali ya mwaka mzima, basi tena mimi sasa hivi nachukua likizo. Haiko hivyo. Endeleza na yale mazuri mengine, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kwamba iwe wewe unamwabudu Allah mpaka unakufa, hakuna mapumziko. Kila ukifanya ona kwamba bado, kila ukifanya ona kwamba bado. Kumbuka kwamba kuna maisha utaishi pale kaburini, na maisha hayo yatakuwa na namna mbili tu, na si ya kuchagua. Yani tayari ulishayatengeneza hapa duniani, unaweza ukachagua namna gani uishi, lakini ukifariki tu kuingia kule kaburini, kule unakwenda kuishi maisha mawili tu ambayo uliyatengeneza hapa duniani. Sasa kumbuka haya, utaona kwamba kuna haja ya kumwabudu Allah kila wakati. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala pia min alladhina yastabi'una alqawla fayattabi'una ahsana. Qala Allah Ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
اللهم ارض عن أبي بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي النفي الرضي وعن ستة الباقين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك وأعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم أن تقيموا الصلاة فقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.